Yes, milango mitano nafahamu, lakini leo sitazungumzia milango mitano, tutaenda kucount milango mitatu. Tukianza na mlango wa kwanza. Pastor Glory, mlango wa kwanza mlango upi?
Mlango wa kwanza ni macho.
Oh yeah, kama ulivyosikia mlango wa kwanza ni macho, mlango wa pili ni nini?
Mlango wa pili ni pua.
Mlango wa pili ni pua. Aha. Mlango wa tatu ni mlango gani?
Mlango wa tatu ni ulimi.
Sasa hii ni milango mitatu ambayo inaweza kukusaidia ukiwa mtaani unahubiri street gospel, inaweza kukusaidia kucatch up na kukamata akili za watu au ufahamu wa watu au uelewa wa watu, ili kile kitu ambacho nakiproceed kipate kueleweka au kitu ambacho nakituma kipate kueleweka. Mlango wa kwanza kama alivyosema pastor wangu ni kwamba mlango wa kwanza ni macho. Macho ni kitu muhimu sana ambacho unapoenda kuhubiri habari za uzima mtaani unatakiwa kizingatie. Watu tazama, watu uelewa kwa kutazama, watu uelewa kwa kuona. Na mlango wa pili kama tulivyosema ni mlango wa masikio. Watu tega ufahamu sana kusikia kile ambacho mtu unaongea au kile ambacho unaenda kutoa kwa hazira. Mlango wa tatu kama alivyosema pastor ni ulimi au kinywa. Kinywa au ulimi ni kitu muhimu sana ambacho unatakiwa ukizingatie sana wakati unaenda kutoa ujumbe. Kwa mfano Yesu Kristo, watu walimpenda, alitumia hizi njia tatu kwa ajili ya kukamata watu. Njia ya kwanza ilikuwa ni usikivu, ambao alitumia kinywa chake kwa ajili ya kuongea watu, na watu walipata kusikia kwa kile ambacho Kristo alikuwa anakisema. Lakini jambo la pili, kuna watu ambao walimfuata Yesu tu kwa kutaka kumuona. Mtu mmoja ambaye anaitwa Zakayo, mfupi wa kimo, akasema nitajipenyeza, nitapanda juu ya mkuyu nipate kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Kwa mlango huo ni mlango mwema sana. Kuna watu wanasikia injili kwa kuona. Lakini mlango wa pili tumeusema ni masikio. Watu wanasikiliza kile ambacho natamka au kile ambacho nasema. Kristo ni jambo ambalo liliweza na ni jambo ambalo ni master. Leo nimekuletea milango mitatu, kesho nitaenda kuelezea milango mingine na kitu kingine ambacho utakikamata hicho na kitakusaidia katika street gospel. We are here on the Vikindu, tuko Vikindu maeneo haya ya chuo cha Biblia, nikiwa na Pastor Glory. Nikiwa na pastor mwenyewe hapa mmemuona katulia. Huyu ni mzee wa maandiko. Lakini kushoto kwangu na pastor mwingine ambaye ni mzuri sana na so amazing sana hapa, amejaa maarifa kimungu. Kwa hiyo tunasema Yesu anaokoa. Yesu
anaokoa.